Naweza nikawa Simba mimi? Mimi mwananchi bwana.
Kweli wewe mwananchi.
Wewe ni sura yenye nuru.
Naona kabisa una nuru kabisa.
Kabisa ya Dar es Salaam.
Una nuru kabisa.
Mwananchi.
Yaani ukiwa Yanga una nuru.
Labda nataka nimwelezee brother hapa kuhusu kufunguka. Amesema hivi eti Yanga wachezaji wake sasa hivi hawafungi. Lakini anasahau kwamba sisi tuna pointi 9. Sio, umenielewa? Sasa tufunge vipi? Kama tumeshafikisha pointi 12. Ina maana unazipataje hizo pointi 12? Ina maana unazipata kwa sababu umeshinda. Na hizo goli, kwani kuna principle kwamba lazima ufunge goli 10? Tunakwenda tena. Huwezi kuwapima wachezaji wako kwa mechi 4 kwamba hawafungi, hawafungi. Ndio maana kuna mtu anafunga goli 1, kuna mtu kafunga goli 2, kuna mtu kafunga goli 4. Sasa akitaka kujua kwamba Yanga wanafunga, naomba tukutane hapa tarehe 20 mwezi huu.
Mimi nitakuja hapa.
Siku ngapi na kwanza leo? Siku 10. Uje hapa umuulize jamaa huyu. Unaitwa nani bwana? Swala sio kuingia. Swala wale watu wanaenda kukutana wala hawalipi viingilio. Na hata tusipoingia, ila nataka tukutane hapa nikupe matokeo. Swala la kuingia bure. Wamefanya tamasha lao. Wanaita Simba Day. Tumefanya siku yetu ya mwananchi. Wewe kama mwandishi ukiwa shahidi, tumeujaza uwanja wa Mkapa na uwanja wa Shamba la Bibi.
Uhuru.
Sasa walijaza mawe yale, si watu. Wakiwa wamevaa jezi zao mpya za msimu huu. Tumewaona kwenye tamasha lao wamevaa jezi zao za sanda. Tena kuna magepu kabisa unayaona. Huyu brother anaomba tutake radhi. Na ndio maana Putin alisema heshima usipopewa na unastahili hiyo heshima, unatakiwa uipole hiyo heshima.
Kwa tarehe 19
tunaenda kuchukua hiyo heshima yetu.
Kwa ni Simba ni kama hawaheshimu nyie Yanga.
Heshimu na hawana adabu. Na kueleza kwa nini? Katika grafu ndani ya miezi 10 timu Yanga ambayo imefunga magoli mengi Tanzania ni Simba Sports Club.
Baba, hiyo unakubali.
Amefunga goli 8.
Hiyo unakubali.
Goli 8. Hivi karibuni kwa katuonea.
Ameelewa. Amekubali. Unajua huyu ni kama yule kina mama anasema mwanangu Anisi wakana ana mimba. Ushanifahamu? Sasa hivi anasema ametuonea. Sasa sisi tuna mpango wa kuchukua kombe hili mara ya 4 na Simba tunaenda kumfunga mara ya 4 mfululizo. Tarehe 20 tukutane hapa.
Land Rover Festival 2024. 2024.